Tayari timu ya Ayo TV na millardayo.com imewasili Ruangwa Lindi kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya wenyeji wao Namungo ambao utatumika kukabidhiwa Simba kombe lake. Bigi, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu. Inakuaje?
Bigi, umekuwa ukifahamika kama shabiki mkubwa wa Simba, kile inapoenda upo. Kwanza jina lako kamili nani na yani kitu gani ambacho kinakusukuma kila mechi, yani wewe tunakuona mkoani upo, Dar es Salaam upo na unakaa wapi?
Mimi kwa jina naitwa Daudi Hoseni, ni mshabiki wa Simba tawi la Chalinze. Chalinze Pwani pale kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete au kwa Mheshimiwa Ridhiwani.
Kitu gani kinakusukuma na unakaa pale pa Chalinze?
Pale pale Chalinze Center kabisa.
Kitu gani kinakusukuma kila mechi wewe upo, kila mkoa upo kwa?
Unajua kwa Simba hii usipoipa support basi wewe utakuwa mtihani kama mshabiki wa Simba. Mimi popote napoenda Simba mimi lazima niwepo.
Kitu gani sasa kinakuvutia?
Yaani burudani tu za Simba. Burudani za Simba, vichapati, mandazi, vikababu, vikachori, Simba la. Yaani Simba, yani ukiangalia kwenye mabanda umiza, ukiangalia live ndo kabisa, yani ukiangalia live basi ujue kama ugonjwa vile. Kwa hiyo unapoenda Simba lazima na wewe uwepo kama nguvu inaruhusu.
Kwa mwezi wewe inakukosti shilingi ngapi? Yaani kwa ajili ya kusafiri kuifuata Simba ilipo.
Gharama kubwa sana. Gharama ni kubwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, yani kila jambo linaenda.
Kwa shabiki wa Simba ambaye amekaa nyumbani na ameshindwa kuja Ruangwa siku ambayo Simba anakabidhiwa kombe, una nini cha kumwambia?
Mimi nasema kwamba yani wakae tu, yani wakae waone kwamba leo Simba yani tunachukua kombe na tunavunja mwiko. Maana yake watu wanakaa kwa kunukua, wanasema kwamba sisi tunachukua kombe lazima tupigwe. Leo hapa lazima tunapiga goli zaidi ya moja kwa uwezo wa Mungu.
Mwisho watu wamekuwa wakilalamika sana na kusema kwamba Simba inachukua kombe lakini ikija kwa Yanga inakaa. Tuna siku chache 4 kutokea sasa Simba na Yanga. Unadhani ubingwa ukishachukua na mkaenda mkapoteza kuna maana yote?
Yaani kwamba ukweli hata wenyewe washabiki wa Simba au washabiki wa Yanga au wachezaji wa Yanga wanalijua kwamba sisi wanatuoteaga tu kwa bahati mbaya, lakini kwenye mpira kama mpira si Yanga. Mimi kama mimi hapa sifikirii, bora hata nianze kuifikiria Namungo kuliko hata Yanga. Yaani yetu tunaipasua zaidi ya goli moja ile. Tena bila wasiwasi tena ndugu zangu waliokuwa pembe zote wa Tanzania, hata waliokuwa nje ya Tanzania ambao wanaoniona, yani waje tu, yani waje waone burudani siku ya tarehe 12.